Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Bwana, kama mnavyoona Paula anakwenda sasa kukata keki yake. Anakwenda kukata keki kama mnavyoona, mambo ya keki hayo kutoka kwa mrembo Paula, huyo mwanadada ambaye amependeza kweli kweli, akiwa anakata keki yake hapo, maandalizi ya kukata keki hayo. Na mwanadada anazidi kunoga tu mambo ya ukataji keki. Lakini nimeona hapa mama yake hayupo hapa, mama yake haonekani, mama yake ameshaondoka katika eneo hili, amebaki yeye tu Paula na ndugu wengine ambao wako katika eneo hili. Wengi mnafahamu Paula ni mwanadada ambaye ana madoido kweli kweli, pale ambapo anakuwa kwenye harakati zake, na leo ni siku yake muhimu kabisa ambayo yeye alikuwa anafanya uzinduzi wa duka lake maeneo ya Mwenge mpakani. Atakuwa anauza bidhaa mbalimbali za nguo, mavazi mbalimbali ya kike na ya kiume, atakuwa anapatikana kwenye duka lake. Na sasa baada ya kufanya uzinduzi wa duka lake sasa ameamua afanye tukio la kukata keki. Kama mnavyoona pale yuko Paula pamoja na mabaunsa, wanahakikisha kabisa kwamba ulinzi umeimarika kwa huyu mwanadada Paula. Lakini Paula hapo alipo tunamuona hana boyfriend wake. Bila shaka mtazamaji unafahamu kwamba Paula alikuwepo kwenye mahusiano na Rayvanny ambaye ni Vanny Boy Chui, mwanamuziki kutoka Mbeya. Ndo aliingia kwenye mahusiano na Paula, lakini mahusiano ya Paula na Rayvanny ni mahusiano ambayo hayakudumu. Yalienda kama miezi 4 ama 5, baadaye wakaachana, na sasa hivi tunaona Rayvanny anaendelea kufanya mziki bila mahusiano na mwanamke yoyote. Ndo leo tunaona Paula yuko peke yake. Wengi walisema kwamba labda Paula atakuja na mwanaume mwingine baada ya kuachana na Rayvanny. Kwa hiyo Paula amekuja yeye kama yeye bila mwanaume mwingine. Sasa sijajua labda Paula atakuwa anapoa wapi ama atakuwa anakula wapi chakula kile ambacho wengi mnakifahamu. Mwanadada mrembo kama huyu kutokuwa na mahusiano kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Japo yeye juzi kati alikuwa anaongea kupitia Wasafi FM akasema kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini hakuweka wazi kwamba huyo mwanaume ambaye yuko naye ama kijana ambaye yuko naye labda ni kijana wa aina gani na ni kijana wa wapi. Kwa hiyo bado watu wana kigugumizi kwenye mahusiano ya Kajala, bado watu wana kigugumizi kwenye mahusiano ya Paula baada ya kuachana na Rayvanny. Sasa Rayvanny sasa hivi anaonekana naangalia tu mtandaoni kwa kitu ambacho kinaendelea hapa.
Anatamani dodo. Bwana Rayvanny anatamani dodo.
Rayvanny sasa hivi anakula kwa macho.
Anakula kwa macho, wanakuambia kwamba sungula sizitaki mbichi hizi. Baada ya kushindwa. Sasa bwana Chui bana, yeye anachungulia tu kwenye kideo. Anamuona mtoto kwa mbali, na by the way mtoto anang'aa.
Mtoto anang'aa sana.
Hiki ni chombo.
Chombo.
Najiuliza Mnyakyusa yule alifeli wapi, kwa sababu huyu mtoto amekamilika. Ni mtoto msomi, yuko smart kichwani, lakini wajanja wa mjini tunasema hii ni piskali. Unafahamu piskali kwanza iwe na akili. Akili amini kwamba akili ya kufanya mambo yake kimikakati, lakini katika kuweza kutafuta.
Paula huyo mwanadada ambaye amependeza kweli kweli, akiwa anakata keki yake hapo, maandalizi ya kukata keki hayo. Na mwanadada Anazidi kunoga tu mambo ya ukataji keki, lakini nimeona hapa mama yake hayupo hapa. Mama yake haonekani, mama yake ameshaondoka katika eneo hili. Amebaki yeye tu Paula na ndugu wengine ambao wako katika eneo hili. Wengi mnafahamu Paula ni mwanadada ambaye ana madoido kweli kweli, pale ambapo anakuwa kwenye harakati zake, na leo ni siku yake muhimu kabisa ambayo yeye alikuwa anafanya uzinduzi wa duka lake maeneo ya Mwenge mpakani. Atakuwa anauza bidhaa mbalimbali za nguo, mavazi mbalimbali ya kike na ya kiume, atakuwa anapatikana kwenye duka lake. Na sasa baada ya kufanya uzinduzi wa duka lake sasa ameamua afanye tukio la kukata keki. Kama mnavyoona pale yuko Paula pamoja na mabaunsa, wanahakikisha kabisa kwamba ulinzi umeimarika kwa huyu mwanadada Paula. Lakini Paula hapo alipo tunamuona hana boyfriend wake. Bila shaka mtazamaji unafahamu kwamba Paula alikuwepo kwenye mahusiano na Rayvanny ambaye ni Vanny Boy Chui, mwanamuziki kutoka Mbeya. Ndo aliingia kwenye mahusiano na Paula, lakini mahusiano ya Paula na Rayvanny ni mahusiano ambayo hayakudumu. Yalienda kama miezi 4 ama 5, baadaye wakaachana, na sasa hivi tunaona Rayvanny anaendelea kufanya mziki bila mahusiano na mwanamke yoyote. Ndo leo tunaona Paula yuko peke yake. Wengi walisema kwamba labda Paula atakuja na mwanaume mwingine baada ya kuachana na Rayvanny. Kwa hiyo Paula amekuja yeye kama yeye bila mwanaume mwingine. Sasa sijajua labda Paula atakuwa anapoa wapi ama atakuwa anakula wapi chakula kile ambacho wengi mnakifahamu. Mwanadada mrembo kama huyu kutokuwa na mahusiano kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Japo yeye juzi kati alikuwa anaongea kupitia Wasafi FM akasema kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini hakuweka wazi kwamba huyo mwanaume ambaye yuko naye ama kijana ambaye yuko naye labda ni kijana wa aina gani na ni kijana wa wapi. Kwa hiyo bado watu wana kigugumizi kwenye mahusiano ya Kajala, bado watu wana kigugumizi kwenye mahusiano ya Paula baada ya kuachana na Rayvanny. Sasa Rayvanny sasa hivi anaonekana anaangalia tu mtandaoni kwa kitu ambacho kinaendelea hapa.
Anatamani dodo. Bwana Rayvanny anatamani dodo.
Rayvanny sasa hivi anakula kwa macho.
Anakula kwa macho, wanakuambia kwamba sungula sizitaki mbichi hizi. Baada ya kushindwa. Sasa bwana Chui bana, yeye anachungulia tu kwenye kideo. Anamuona mtoto kwa mbali, na by the way mtoto anang'aa.
Mtoto anang'aa sana.
Hiki ni chombo. Najiuliza Mnyakyusa yule alifeli wapi, kwa sababu huyu mtoto amekamilika. Ni mtoto msomi, yuko smart kichwani, lakini wajanja wa mjini tunasema hii ni piskali. Unafahamu piskali kwanza iwe na akili. Akili amini kwamba akili ya kufanya mambo yake kimikakati, lakini katika kuweza kutafuta.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV